Katika wiki chache zilizopita, taifa limekumbwa na mfululizo wa ajali mbaya za barabarani ambapo zaidi ya watu 3,000 wameiaga dunia. Wananchi wanahusisha visa hivi na uendeshaji holela, mwendo wa kasi pamoja na hali mbovu ya barabara.
Drivers wenye wana take drug, that they should drive wakiwa fit kabisa, hawafai kutake hizi drugs. Unapata the time wenye wana take hizi drugs, so ina react when they are on the way, so unapata ina cause accident. And then another thing, the hizi roads zenye hazina support huku sideways, unapata sema for example kwa bridge kama haina, sijui zinaitwaje, lakini kama haina hizo vitu za kusupport huku sideways ya roads, unapata gari venye imeenda tuseme kwa karibu na bridge, unapata ishaanguka. Kwa nini?
Road zikuwe sawa, zikuwe renovated. Kitu ingine ya pili ni madereva. Madereva wakuwe wako na license ya kuendesha na wako trained enough kuendesha gari.
Katika baadhi ya kaunti, sehemu za barabara zimejaa mashimo, zimetitia au hazina alama muhimu za barabarani, jambo linalogeuza safari za kila siku kuwa hatari. Wakenya sasa wanaitaka serikali kuchukua hatua za haraka kurekebisha barabara zilizovunjika na kusahaulika kabla maafa zaidi hayajatokea.
Ningeguzia government. Government kwanza inafaa kuwa strict, especially kwa hawa mapolisi wa traffic, wanafaa kuzingatia vizuri sana that mpaka hakufai kuwa na jam, because kitu ina cause hata hizi nini ni jam kwanza. Unapata penye kuna gari hizi zenye, say for example, kuna junction mahali and then kuna magari mingi mingi hivi zinapita, then hao watu wa polisi wa traffic wanafaa kuwa strict ku ensure that hakuna hizi gari zingine zenye zinatokelezea other roads zikiingia kwa on the highway.
Pia wanawataka madereva kuwa makini zaidi, hususan msimu huu wa mvua ambapo barabara huwa telezi na hatari zaidi.
Wananchi wanasisitiza ushirikiano baina ya serikali na madereva ili kupunguza ajali zaidi. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, jina langu ni Naomi Motemi.